Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Supa Media. Hii leo kulikuwa na mchezo unaopigwa katika dimba la Chamazi ambapo mchezo huo umetamatika kati ya klabu ya Dar es Salaam Young African dhidi ya Tabora United, na mchezo huo kutamatika kwa bao 3-0, kwa maana Tabora United ameigaragaza klabu ya Dar es Salaam Young Africans bao 3-0. Sasa basi, moja ya tukio ambalo limetrendi kweli kweli katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni tukio la penati ambapo wamechezwa madhambi Pacome na penati hiyo akaipiga Aziz Ki, lakini penati hiyo Aziz Ki alikosa kwa maana mlinda mlango amedaka penati hiyo, lakini watu wanasema ya kwamba penati hiyo haikuwa ni penati halali, ilikuwa ni penati ya mchongo. Hebu itazame penati hii kama ambavyo unaitazama hapo. Je, unahisi penati hii ni penati ya mchongo? Na mwamuzi alitaka tu kuwabeba Yanga ili Yanga iweze kupata ushindi ama iweze kusawazisha katika mchezo huu. Nadhani umeitazama vizuri penati hiyo. Je, wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na penati hiyo? Lakini pia maoni ya wadau wengi katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni wanaelezea jinsi klabu ya Dar es Salaam Young Africans imesajili wachezaji ambao umri umeenda, kwa maana wachezaji ambao umri umeenda wanakuwa hawana kitu cha kuofa zaidi kutokana na nishati yao kupungua katika mwili. Hivyo klabu ya Dar es Salaam Young Africans katika dirisha dogo pengine waweze kuongeza wachezaji vijana ili waweze kuwasaidia wachezaji hawa waliopo, lakini pia katika eneo la striker, kwa maana katika eneo la ushambuliaji katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans limekuwa ni changamoto kweli kweli, kwa sababu mpaka sasa striker ambaye amefunga ni Kennedy Musonda bao moja, Baleke bao moja, lakini pia Clement Mzize bao moja ndani ya mechi 10. Kwa hivyo hii inaonyesha kwamba katika eneo la ushambuliaji katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans haliko vyema kutokana na idadi hiyo ya mabao matatu ndani ya mechi 10. Mastriker wote. Wewe maoni yako mtazamaji ni yapi? Andika hapo katika sehemu ya comment. Lakini pia je, umefurahi Yanga kufungwa ama haujafurahi? Andika hapo katika sehemu ya comment.